So mwanangu, huyo ungempikia kwanza chakula, huenda njaa ndio ambayo inayomnyong'onyesha. Sawa, umeelewa? Haya.
Sumi, unajua baba yako ananiogopesha sana. Mbona amekuwa kiasi hicho?
Hata mimi mwenyewe sijui ni kwa nini amekuwa vile, ila huenda tu labda amejutia kwa kile alichokifanya, anataka kubadilika sasa. Nahisi kitu kama hicho.
Nafurahi kusikia hivyo. Vipi mama anaendeleaje?
Sijui nikwambie bado anaendelea vizuri au bado anaumwa, lakini mama Shula alimpa dawa. Naona ikashusha joto lake kidogo, ila mpaka sasa hivi hajaamka.
Basi atakuwa sawa, usijali. Vipi, umekula wewe?
Hapana, ila nitaenda kupika sio muda. Unajua kuna maswali mengi najiuliza kuhusu wewe. Sikumbuki kama tushaikuwa na ukaribu au na urafiki kabla ya mimi kwenda mjini, lakini nashangaa kwa sasa hivi unakuwa karibu sana na mimi. Nashindwa kuelewa ni kwa nini unanipenda.
Kiukweli navutiwa na wewe na ninakuonea huruma, ndio maana nakuwa karibu na wewe.
Oh jamani, asante sana.
Baba, sisi tumekuita hapa, mimi na mwenzangu hapa nyumbani hatuko sawa. Kuna vitu vinaendelea hapa, mimi binafsi sivielewi. Huyu mwenzangu sasa hivi amebadilika sana, amekuwa sio wa kuosha vyombo, sio wa kupika, sio wa kufagia humu ndani. Kila kitu nafanya mimi, kama yeye ndo kanioa mimi.
Anayesema mwenzako ni ya kweli?
Mimi ndoto zangu ni kupambania kwenda mjini baba. Siwezi kukubali kuzeekea hapa.
Hivi hii ndoa wewe ndio uliitaka au mimi niliitaka?
Mimi.
Sasa kama ndoa imekushinda rudi nyumbani hapa.
Baba, sio sawa. Sisi hatukukuita hapa kwa lengo la kutuachanisha. Lengo la kukuita hapa, wewe si ndo mzee wetu. Sisi tuna imani kupitia busara zako unaweza ukatufanya sisi tuwe sawa, nyumba yetu ikawa na amani na upendo, lakini sio hicho unachotaka kukifanya wewe.
Hata hivyo siwezi kurudi kule kwako, hata iweje. Abadani, asilani, mtanipiga mniue.
Wewe una kichaa nini? Kwa hapa mmoja kufanya nini? Kim, hapa hakuna kuosha vyombo, kufagia wala kupiga deki. Yaani wewe ishi kama malkia, sawa? Na msiniite tena kwenye upuuzi wenu, sawa?
Sasa babako ndo anafanya nini sasa?
Shoga yangu imekuja hapa na ushauri mzuri ambao utakao upenda.
Ushauri gani tena?
Kwa sababu sisi wote ni wahanga. Familia yako na familia yangu mimi hawataki twende sisi mjini. Kwa hiyo ushauri wangu tutoroke.
Hapana, kwa kweli. Tunawezaje kutoroka no? Alafu mimi nataka niondoke nyumbani kwetu kwa baraka zote. Sitaki kutoroka. Aka mwenzangu. Kama unatoka wewe mwenyewe aka, mimi sitaki.
Kumbe bado hujaona ugumu eh? Inabidi tupambane kwa ajili yetu sisi na sio kwa ajili ya watu wengine.
Sasa nu, aya sasa tunafanyaje?
Kama nilivyokuambia.
Mkimuona Kobe kainama, jua anatunga sheria. Na msikubali kuendeshwa na tamaa, maana zinaponza na mwisho wake huwa mbaya zaidi. Kwa vile kaka yako nipo hai, siwezi kukuruhusu kwenda mjini. Na wewe binti, kusanya kilichokuwa chako, ondoka, sitaki kukuona nyumbani kwetu. Toka! Na wewe aingia ndani, sitaki kukuona.
Ogopa mama. Wanawake wenzangu wananiambia mimi nanuka.
Hata mimi nalijua tatizo lako mwanangu, lakini hutaki kunielewa. Watu wamepata wivu, wamekuona una simu kubwa, unapendeza, wameamua kukuloga. Si unajua tena walimwengu. Kwa hiyo mwanangu, twende kwa mganga huko akakushughulikie tatizo lako.
Sawa mama, mimi nipo tayari hata sasa hivi mama.
Kwa hiyo hapa tusicheleweshe mambo, nenda kajiandae, twende huko kwa mganga na niletee na kangangu kabisa.
Mama, mi naogopa mama. Harufu ya Tina inazidi kuwa kali mama.
Yaani hapa nimemwambia kajiandae nimpeleke huko kwa mtaalamu. Vipi na wewe ushajiandaa kwa ajili ya safari?
Mama, nishajiandaa na safari, ila nakuhakikishia mama, na mimi nikienda mjini nitarudi kama vile Tina alivyopendeza vile, ana simu kubwa. Yaani nitarudi vile vile na hela kibao nitarudi nazo.
Hao ndio watoto wangu mimi, wanaenda mjini kwa faida.
Suzi kipenzi changu, kwani unanifanyia hivyo? Kama kuna jambo lolote nimekufanyia, naomba unisamehe.
Hapana Baisa, hujanikwaza, ila nawahi kanisani.
Suzi kipenzi changu, toka ulivyorudi mjini umebadilika sana. Kipindi cha nyuma ulikuwa bai yoda, ila sasa hivi mpenzi wangu haupo sawa. Ila kama kuna jambo lolote nimekukwaza, bora uniambie.
Hapana, hujanikwaza Baisa, wewe ni kipenzi changu, tena nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Bora nipoteze kitu chingine, lakini sio wewe. Nakupenda sana kipenzi changu.
Suzi kipenzi changu, nakuomba twende hata ndani basi, unipe muda hata kidogo. Mwenzako nimekukumbuka sana.
Hapana Baisa, nachelewa, acha niwe kanisani.
Sawa, lakini usichelewe kurudi basi.
Hivi Kim, wewe alichokiongea mzee wako pale umemwelewa?
Usichokelewa ni nini? Chande, usichokijua sasa na usiku wa giza. Alafu mimi ndio nilitaka kuolewa na wewe. Na hii ndoa imenitoa kwenye kifungo.
Sasa Kim, yani wewe kule kwenu babako alikuwa anakutesa? Alikuwa anakupiga labda, anakunyima hata kula?
Hapana, hakuwa ananitesa, hakuwa ananinyima kula. Alikuwa anaosha vyombo, anachota maji, ananifulia mpaka nguo za ndani.
Nguo za ndani Kim? Umri huo? Nyie familia zenu zetu zimekaje kaje? Swala kufulia na nguo za ndani, wewe mtoto wa kike huyu. Afu yeye baba yako yule.
Sasa wewe mbona umekalili sana hapo kwenye nguo za ndani?
Hapana mke wangu, mimi sina maana hiyo. Lengo la kumuita mzee kuja hapa ilikuwa ni kuweza kusuluhisha mimi na wewe tuwe sawa. Lakini angalia anachokifanya yeye. Wewe unaona maamuzi yake yako sahihi? Nini kile anachokifanya? Sasa pale atakuwa anajenga au anabomoa. Kwa sababu mimi sioni maana ya kumuita yeye. Mimi nilijua atatumia busara yake ili mimi na wewe tuwe sawa.
Chande, ukisikia mtu anachukia maisha ya zamani, ujue anamaanisha alipitia maumivu makubwa ambayo hataki kuyakumbuka kwenye maisha yake.
Sasa Kim. Sasa Kim hapo mimi nakuelewa nini sasa? Kim. Wewe Kim we. Ah.
Mke wangu, moja wa kunichanganya. Yaani umenifanya siku tatu nisiende shamba kwa maaba yako. We mtoto fundi wewe.
Hamna Lupwele. Uvivu wako tu mwenyewe. Mimi sihusiki na kitu chochote yani.
Wenu. Wenu. Hebu njoo mama.
Kaka, Unataka kuongea nini? Na wewe una furaha yako. Vipi mimi kuhusu ndoto zangu?
Mtoto akililia wembe mpe, akijikata ndo atajua nini unamaanisha.
Natamani iwe hivyo, ila mke wangu naogopa. Walioenda mjini hawajarudi, na huko mjini walikwenda hatujajua wamepatwa na nini.
Kila mmoja ana hatima yake kwenye haya maisha.
Unataka kusema nini?
Mpe nafasi.
Binti yangu, hebu kwanza njoo kwanza tuongee. Sumi binti yangu. Mama yako anayapitia yote haya kwa sababu alienda nje ya tulivyokubaliana. Tulimruhusu sister wako wa kwanza aende mjini, lakini mpaka hivi leo hajarudi. Hivyo hivyo mama yako alichukua jukumu pia la kukuruhusu wewe. Angalia kuwa mimi sijatoa ruhusa kwamba wewe uende mjini. Sasa basi, ili mama yako aweze kulipia hii gharama na aweze kuwa na amani, inabidi wewe ufanye kitu kimoja.
Baba, mimi nipo kwa ajili yako wewe pamoja na mama. Kwa hiyo kama ni kitu cha kuwafanya nyie muwe sawa, mimi nipo tayari kukifanya.
Sawa, nimefurahi kusikia hilo. Sasa unamjua mzee Amani?
Ndio, namfahamu.
Sawa. Yule mzee mkewe amefariki. Umeelewa? Ehe. Sasa inabidi wewe uolewe na yule mzee.
Baba, mzee Amadi ni mzee sana, na sidhani kama gharama ya makosa yangu inabidi nilipie hivyo.
Hiyo ndio njia salama ya kuniheshimisha mimi baba yako. Umeelewa? Ulipo nidharaulisha. Sawa.
Sio kila anguko basi huruhusiwi kupiga hatua, na sio kila kilio huliwa kwa machozi. Safari yangu sijui Nitafika lini? Maana kuna vikwazo vya kila aina.